Kulingana na vile TNC Kenya anasema hizi passport zimepatikana zikiwa zimetupwa mahali kwa kichaka na zimenyeshewa. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Guys, tuko hapa na passport zenye zimepatikana and we are here to waambie hizo passport zimepatikana wapi na ni passport mingi guys. Guys, kitu ya kwanza mnajua saa hizi kupata passport yani si rahisi hata kidogo, si rahisi. Mtu mwenye ana travel saa hizi ukimuuliza mambo ya kupata passport atakwambia yani ni gharama. Guys, mnakumbuka passport pale kitambo ilikuanga ni 4600, but saa hizi mambo imegeuka, saa hizi ni 6500 kupata passport. Kwa hivyo kama mtu amepoteza passport yake, kupata hiyo passport inagharimu mtu 12K. Na kama ni emergency, tuseme maybe mtu mwenye amepoteza passport maybe alikuwa anataka a travel, kupata hiyo passport unapata unatumia more than 20K ndio upate hiyo passport, na hata inaweza kukugharimu sana even to more than 50K ndio upate hiyo passport. So guys, kuna passport zenye zimepatikana na hizi passport tumeona ni vizuri tukuje tuzilete hapa, mtu akuje asikize tu, maybe kama kuna passport yako imepotea ama kuna maybe mtu mwenye utajua, tafadhali mwambie, umwambie tumesikia mahali passport yako imepatikana, go and take your passport. Cause saa hizi kuchukua passport ingine nakwambia ni gharama. Yaani ukienda saa hizi ku apply passport, uende pale kwa cyber useme, uambie huo mtu wa cyber unataka ku apply passport, nakwambia itakutake a lot of months. Ukiapply saa hizi, saa hizi tuko January, unaweza pewa appointment, yani ile ya kwenda pale Nyayo House maybe mwezi wa 5 ama mwezi wa 6. Na sasa hiyo mwezi wa 6 utaenda appointment na tena utagoja tena, so ni gharama. So ndio tumeonelea vizuri tukuje hapa tuelezee vizuri, tuambie hizi passport mahali zimepatikana na mahali unaweza pata passport yako kama iko hapa. Yeah, Jackson, hebu tuambie about kama wewe unajua venye watu saa hizi wanasumbuka kupata passport. Umesikia hizo story?
Yeah, guys, kupata passport saa hii Kenya ni very expensive na pia hata ndio uweze kuipata lazima pia uweze kuisukuma. Guys, kusukuma passport before ilikuanga around 10,000 ndio iweze kutoka haraka, kwa sababu kama una apply passport yako normal, hiyo passport ilikuwa inakaa sana, ilikuwa inakaa sana na inaweza chukua hata up to one year ndio uweze hata kupata passport yako. So sababu ya hiyo watu walikuwa wanatumia pesa kuongana ndio ili iweze kusukumwa itoke haraka.
Yeah.
Na guys, ukiangalia hizi passport zimepatikana, TNC Kenya anasema hizi passport zimepatikana zikiwa zimetupwa mahali kwa kichaka na zimenyeshewa. Zilipatikana zikiwa zimetupwa na CVs na certificates za watu, watoto wa watu wenye na ambao walipea mtu pesa ama walienda kwa ofisi wakapeana passport zao na wakalipa ile down payment yenye mtu analipanga. Kumbe watu wengi huko town wako na ofisi fake, ofisi bandia. Unaenda una deposit, unaenda na CV na certificate unawacha huko, alafu huyu mtu my friend akishakaa kidogo, ukienda kwa hiyo ofisi unakuta huyo mtu alitoweka na alitoweka na passport zako. Sasa hawa watu kwa sababu wanajua hivyo, wako na passport nyingi sana na uwanga wanaenda kwa kila town ambazo ni mbali. Sasa wanapotoroka namna hiyo, hizo passport wanabaki tu kuzitupa, na wewe mwenye kuapply hiyo passport unabaki tu kuteseka. The reason why tumeamua kuleta hizi story ni kwa sababu Wakenya sasa hivi lazima mjihadhari, mjichunge sana kutokana na zile agencies fake. Na most of the time nimekuja kurealize ya kwamba wale watu ambao wanaendanga kwa watu kama hawa wenye wanawaibia pesa, watu wengi sana wenye ambao ni watu wanajulikana wamekuwa wakihakiwa akaunti zao sana sana Facebook. Unakuta mtu amehakiwa akaunti yake, na hiyo akaunti baada ya kuhakiwa anaanza kufollow watu akiwadanganya ya kwamba kuna kazi, kuna kazi, kuna kazi, Na wewe unadhani unaongea na best yako, kumbe huyu mtu ni mtu ambaye alihackiwa account na watu wana control account yake kwa kupost kazi fake. Sasa wewe una fall into the trap na anakudirect, anakuambia mahali utaenda, na unaenda unakutana na mtu, anakupea mpaka namba ya huyo mtu venye utamtafuta. Wewe unaenda tu kidhani ni best yako, kumbe wapi, ni mtu tu amekuibia. This is the reason why tumekuja hapa tuongelelee hizi story, kwa sababu watu wametapeliwa wengi, watu wengi sana wali spend pesa mingi sana, lakini sasa passport zao na makaratasi na living certificate zao zilipotea kwa sababu ya mikora, kwa sababu watu hata waambia wasikiangi, but letu tu ni kushinda tu tukiwaambia usiku na mchana. Huenda ikawa siku moja mtakuja kusikia, na huenda ikawa hii message itabadilisha mioyo za watu wengi. Na kwa wale ambao mko hapa na unajua rafiki ama family member mwenye ambaye ako karibu kuibiwa pesa zake ama ako karibu kupelekea mtu passport, please share na yeye hii ujumbe, umfikishie ndio ili aweze kuona hizi passport mnaziona hizi. Hizi ni passport na certificate za watu. Imagine watu wamehangaika, imagine. Mtu anaenda anachukua certificate zako anaenda anatupa, imagine. Hata badala ya kupigia tu simu akwambie passport zako nimeziekelea mahali fulani, enda uzichukue. Anaenda anatupa kwa kichaka as if you don't exist. Haki nakuambia watu ni wanyama. Watu ni wanyama. Wakati nyinyi mna struggle mkidhani ya kwamba maisha ni ngumu na mwezi taka kuumiza watu, kuna watu nao wanataka kuwaumiza na kuwamaliza. Sasa mtu akichukua certificate zako mzee, aende atupe kwa kichaka, huyo ni mtu anamaanisha nini? Huyo si mtu, ni kama amekukata miguu. Huyo si ni kama alafu anatupa kwa kichaka mahali hata zimenyeshewa.
Yeah.
Like seriously guys, ni uchungu sana hata kama unajua mtu yoyote kwa hizo picha mwenye unajua nini, my friend, jua ya kwamba passport zake zimepatikana na zimepatikana kama zimenyeshewa.
Sure. Yeah, no. Yeah.
Oh my God.
Yeah, guys. So acheni maybe no, acheni niwasomee. Ukisikia mtu mwenye ako hapa, tafadhali mwambililie passport yake na ajue tu yake tu ilienda tu hivyo, ashinde kusumbuka ama akifikiria mambo mingi, ajue hapa hapa alichezwa. Unaona mpaka watu wanapelekea agent, unampelekea mpaka certificate za shule. Hii kwanza ni kitu moja ya kuonyeshana huyo agent ni mtu fake. Kuna mmoja hapa anaitwa Zipora wa Maidha, alikuwa amepeleka school certificate yake. Huyo ni mkora, mkora kabisa, anajua tu atamuitisha hii ndio achukue pesa. Unaona? So ni vyenye tu Jackson amesema, it's good to be very very careful. Saizi watu watapeli, yani wamejaa kila mahali, kila mtu, yani watu wengi saizi wanatafuta tu venye watapata pesa. So ukienda kutafuta kazi, guys, sisi huwa tuna most of the time unaona Jackson akisema kuna mahali kuna kazi, na saa ile hakuna, si tunawaambia tu ukweli, hakuna kazi. Unaona, jaribu unafuatilia, ujue ule mtu mwenye ako legit, mtu mwenye unajua ati ukienda kwake kazi utapata. Unaona, like mimi most of the time nakuanga natangaza kazi na ni kazi najua tu ziko, unaona. So ukienda kutafuta agencies, jaribu kwanza, unafanya uchunguzi. Saa hizi watu ni wengi sana na wana target sana watu wenye wanaenda Gulf because wanajua wewe uko na shida na kitu yenye umejiekea, hata heri uende uambie mamako auze ng'ombe ama auze kuku akupatie hiyo pesa ndio uende ng'ambo. Alafu unaenda unapatia agency hiyo pesa zote, wanakukula na wanakurusha. So majina za hao watu, kuna mmoja sasa, huyu ni passport yake imepatikana, anaitwa Monica Duta Rogano from Gakoe. Wa pili anaitwa Susan Kerumbo Nyambuti from Bosarlagei. Elizabeth Wanjiku Njuguna from Embakasi. Maureen Dhenya Huitha from Kiamunyi. Kuna mwingine hapa anaitwa Jane Mary Wairimu Macharia from Gumba Meso, Guba Meso. Kuna mwingine anaitwa Rinet Karegi Buria from Meru South. Alafu kuna Yellow Fever ya Aris Kadhira Thigio ya na certificate sasa ya Zipora wa Maidha Ikara. So kama umesikia mtu mwenye ako hapa, umwambie passport yake imepatikana Guys, if you reach out to me ama reach out kwa Jackson, tutakwambia mahali utapata passport yako. Yeah, so guys, venye tu tumewaambia, it's good to be very careful kwa saa hizi hata kupelekea mtu passport yako, ukweli umeenda tu umemwachia. Kama huu ni mtu mbaya, itakucost tena, cause hiyo passport sasa akiitupa, ulikuwa umestruggle kupata hiyo 6K, alafu ukagoja maybe one year. Sasa niambie tena kuapply tena passport ingine na 12K, alafu sasa ugoje, cause hata pesa ya kupatiana, pesa ya kupakana, Kupatia hao watu ndio wakufanyia haraka, huwezi pata. So inabidi una struggle hiyo 12K, unatupa muda wako na passport yako inapotea. So it's good to be very careful ukitafuta these agencies. Yeah.
Yes, guys, I hope umeweza kusikiza Lucy vizuri vile anasema. Thank you so much, Lucy, for clarifying things. Unaona? So guys, I hope umeweza kusikiliza vizuri. Sasa hivi Kenya, sasa hivi wacha nikuambie. Sasa hivi Kenya sio mahali pazuri hata kidogo. Yule rafiki mwenye na ambayo ni wa kitu chako, kitu cha kwanza, rafiki yako wa kitu cha kwanza, huyo ndio rafiki mwenye uwanga anakutapeli. Unaona? Wakenya wako na haja tu na wapate hizo pesa zenyu. Wakishapata ni hivyo, hakuna kitu mtawafanyia, hakuna kitu mtawafanyia. Nyinyi mna struggle, mnatafuta, mnasema oh, mimi nimepata, mimi nimeangukia. My friend, hakuna mahali unaenda, passport imeshaenda. Kuna kesi fulani pia ilikuwa ya kampuni fulani ama ofisi fulani huko Eldoret, niliona ilitesa sana watoto wa watu. Ilitesa sana watoto wa watu. Huyu madamu alichukua passport nyingi sana za watoto wa watu akawadanganya watawapeleka Qatar. Yeah, aliwapora hizo pesa na passport akakatalia. Kwa hivyo kama we ni msichana uko hapa, kama we ni mwanaume uko hapa, umeenda kwa ofisi fulani, hiyo ofisi inakutafutia kazi. Please, kama amekuambia unafaa kulipa deposit ya pesa fulani, lipa, wacha photocopy za kila kitu yako na uende. Hakuna ukienda uache mtu, unaachia mtu passport. Kama kuna mtu yoyote ako hapa hivi na anajua kuna passport yake aliachia agent, sasa hivi tunaongea na nyinyi, tafadhali pigie huyo mtu simu aende achukue passport yake akae naye kwa nyumba, kwa sababu passport unapoacha kwa ofisi, ofisi unaweza enda kesho uambiwe iliibiwa. Unaweza enda uende uambiwe passport, ofisi ilivunjwa usiku, passport ikaporwa. Utaanzia wapi? Usiwahi kukubali mtu akuwekee passport yako, hata kama ni agent, hata kama ni nani, usikubali. Hawa wasichana wenye wanapelekwa Saudi Arabia wanapelekwa nini kazi za nyumba? Mtu mwenye alichukuliwa passport, that's another thing. That's another thing. Lakini wewe umeenda kwa agent, umeenda na passport yako, anakutafutia kazi, unamwachia passport aje? Anafaa kuchukua hiyo passport yako afanye photocopy ya nini certificate zako, umeenda na CV pale, umeattach kila kitu, hizo zimetosha. Siku ya interview ama siku huyo mtu anakutaka ndio anafaa upeleke hizo document aone. Akishamaliza kuziona akiwa ametosheka, unaenda. Na ndio kwa maana siku hizi Kenya kama ni certificate za shule zinahitajika, kuna mahali watu wanatumangwa, wanatumwa Nyayo House. Unatumwa huko Nyayo House, unaenda unafanya certificate as attestation, unaona, unaenda unafanya una test, wanagonga muhuri, unalipa kama 200 bob. Sijui kama siku hizi zilipandwa, zinagongwa muhuri ya kuverify ya kwamba hizi certificate ni genuine. And then ukishagonga hiyo muhuri, unaenda unafanya photocopy. Sasa hiyo photocopy ndio unaachia ofisi. After washaangalia original, wamekuwa satisfied, ndio sasa unaacha photocopy. Alafu hizi zingine original unaenda nazo kwa nyumba. Lakini wewe mwanamke umebeba picha zako, umebeba CV zako, umebeba kila kitu yako, umepelekea mtu, alafu mtu amebeba hizo CV zote zinatoshana hivi, anaenda ametupa kwa kichaka. Guys, hizi CV ni mingi sana, hizi passport ni mingi sana guys. Ni chache tu ambazo zimeweza kuwaletea, lakini ni watu wengi sana ambao wamepoteza vitu. Na wenye labda walifanya hii kitu ni watu labda baada ya kupora watu wengi sana walitoroka wakatoka nchi ya Kenya na wakaenda labda waka apply kazi nje na wakaenda kufanya. So wanajua hata hiyo Kenya kuonekana si hivi karibuni. So guys, I'm so sorry guys kwa kuweza kusikiza ama kuweza kuona news kama hizi. Ni news na ambazo zinaudhi na ni mbaya sana. So guys, thank you so much for listening to us.
Lucy, sijui kama uko na kitu ya mwisho kusema uweze kutuambia tukiendanga.
Yeah, guys, I think that is it. Mimi kitu yenye naweza malizia nayo, thank you so much for being part of these channels. Tunawapenda sana. Kindly subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to TNC Kenya, and see you in the next video, na tunawapenda sana. Yeah.
Okay guys, bye bye and God bless you.